News, Nairobi.
Haya, kwa kuhitimisha taarifa zetu tusome jumbe mbili tatu za washindi wetu wa leo kwenye methali. Pius Wachira kutoka Embu ndiye mshindi wa leo, alituma ujumbe wake wa kwanza. Mtu akijikaza sana kwa mambo yake hana budi kufaulu na kufika kiwango anachokitaka, yani target. Mwingine pia ambaye ameshinda anasema methali hii inamaanisha kuwa ukitia bidii kwa jambo ambalo unafanya utafanikiwa. Ukitia bidii kutafuta hutalala njani. Winfred Mwikali kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Mwingine ni Jane kutoka Murang'a. Methali mgagana upo hali wali mkavu. Matumizi ni methali inayotuhimiza kutia bidii katika kazi zetu, mwishowe tutala matunda mazuri. Mwingine anasema mwenye bidii ya mchwa hakosi, ni Kamau kutoka Murang'a. Mwingine anasema mgagana upo hali wali mkavu. Methali hii ina maana kwamba anayetafuta kwa bidii kwa kila hali mwishowe hufanikiwa maishani. Mwingine anasema anayejishughulisha karibu na bahari atapata samaki, hivyo hali mchele bila kitoweo, kumaanisha anayejibidisha hakosi riziki. Ni Peter Kimani akiwa Malaba, Juja. Nisome nyingine, maana ya methali ya leo ni mtu yeyote anahangaikia jambo fulani lazima mwishowe atafanikiwa. Naona leo washindi ni wengi, Maria.
Washindi ni wengi na tunawashukuru sana.
Na kwa sababu ya muda hatutasoma jumbe zaidi, lakini tunawapongeza na tunatumai kwamba tunaweka maana ya methali tunazoziangazia katika maisha yetu.
Ya kila siku.
Tuwe wenye bidii. Kuna yeyote unayemshabikia kabla tufunge?
Pengine tu huyu hajasema mambo na kamusi, lakini amefurahia taarifa zetu. Anaitwa Silas Wangila Mayabilo, anatoka Trinity Bisunu, Bungoma.
Naam.
Asante sana Silas Wangila kwa kutazama taarifa zetu.
Hata mimi nimepata mashabiki, marafiki wapya, mashemeji wangu kule Kakamega, Jotham Inzofu, Albert Mukungu na Askofu Ken Baraza na mkewe.
Naam.
Tunasema asante sana kwa kuwa mashabiki wetu wakubwa. Na vile vile tunaye shabiki mwingine Hassan Ndoro kutoka Vanga, Jasini. Unajua Jasini mpakani mwa Kenya na Tanzania. Tunasema asante sana.
Wanatutazama huko kote.
Asante sana kwa kuwa mashabiki wetu wakubwa na asante sana kwa kunikaribisha vizuri kule kaunti ya Kakamega.
Asante.
Nimeongeza kilo 2-3 kwa sababu ya kula sima na ingoho.
Nengoho.
Zile mboga zinaitwaje?
Shebebe.
Shebebe na iswitswi. Haya, asante sana kwa kutazama taarifa zetu za KTN leo Jumatano. Jina langu ni Zubeida Kananu.
Na mtazamaji, asante sana. Namuona Ken Mijungu anajiandaa kwa taarifa za mwendo wa saa 3. Wamedokeza kwamba hii leo anazungumza na waziri mwandamizi ama anafahamika kama naam, akiwa London.
Musalia Mudavadi, waziri mkuu mwandamizi ama wanazungumza kuhusu mwaka mmoja wa Kenya Kwanza.
Naam.